Karibu sana KingoFarm. Kwa wale ambao mnatufuatilia, nadhani jana hatukuposti hapa, hatukuposti video hapa YouTube, lakini leo tumekujia na hii video hapa. Itazame kwa makini sana hii video. Nadhani unaona hao vifaranga wengi sana wamekufa kama vile wamekufa kwa pamoja. Sasa kupitia hii video nikasema kwamba ngoja nije kwa wadau wangu wa nguvu kabisa hapa YouTube niwaelimishe mambo 10 hapa. Nimeweka mambo 10. Kwa kawaida siku zote waga tunawekaga mambo matano mangapi, lakini nimejaribu kugusa mambo 10 ili tuliangalie hili jambo kwa upana wake kabisa, kwamba haya maeneo ni kwamba vifaranga watakufa kwa uzembe kabisa. Yani kuku wako sio vifaranga tu, kuku unaweza ukawaua ukawa unajitia umaskini wewe mwenyewe kwa kitu ambacho kinaitwa uzembe. Kama tunavyojua kwenye kufuga kuku, kwa kawaida kwenye kufuga kuku attention yetu kubwa ni kuzuia magonjwa, kwa sababu magonjwa ndio yanayosababisha vifo. Lakini tunasahau kwamba sio magonjwa tu ndio yanayosababisha vifo, lakini pia vifo vinaweza vikasababishwa na uzembe, na kwa asilimia kubwa wafugaji wengi huwa wanapoteza kuku wengi kwa uzembe mdogo mdogo. Yani kuku haumwi, lakini kuku anapata ajali anakufa. Au tutaangalia kwenye hii video haya maeneo ambayo inatakiwa uwe makini sana. Hata kama wewe usimamii shambani, ushindi shambani, basi waelimishe vijana wako ambao wapo shambani ili waweze kuangalia kwa umakini zaidi haya maeneo, kwa sababu tumebaini pia yanaongoza kwa kuwatia hasara wafugaji wengi. Sikiliza vizuri hii video. Hapo wafugaji ambao wanaishiaga njiani wanaashumu kama hivi vitu wanavijuaga. Sikiliza mpaka mwisho, kwa sababu hivi vitu nimekuletea ambavyo vina uhalisia kabisa. Yani hata hivyo vifaranga ambao unawaona hapo wamekufa sababu ya uzembe, wala sio ugonjwa. Ni uzembe tu umewafanya hao vifaranga wafe. Kwa hiyo kuepukana na hili, na wewe tazama vizuri hii video. Kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikakuletea ajali ya vifo ni vifaranga kufa kutokana na kulaliana. Vifaranga pale ambapo wanaona ni baridi huwa wanaenda kwenye kona wanalala. Sasa tunashauri kwamba tengeneza proud yako. Ngoja nikuonyeshe mfano kwenye hii banda. Tengeneza proud liwe lina kona kama hizi ambazo unaziona hapo. Hivi. Ukiweka hivi, kuna muda mwingine inatokea umejisahau labda, au umeme unatumia chanzo cha joto, umeme umekatika, au jiko la mkaa umeisha, ikatokea kabaridi fulani, umechelewa kuamka usiku, walau utawasave wakienda kulala kwenye kona hawatalaliana kama utaweka kama kona hizo hapo. Lakini ukiweka kona ambazo zimechongoka pale, wakikosa tu wakienda kulaliana hapo, vifaranga wanakuwa wanashindwa kutoka. Kwa hiyo unaweza kusababisha vifo vingi ambavyo vitatokana na ajali ya kulaliana. Jambo la pili ni kuhakikisha mfumo wa joto upo wa kutosha. Kama unatumia majiko ya mkaa kama hivi au kama unatumia balbu za joto, hakikisha upo muda wote. Na kitu kikubwa hapa ni kwamba nachoweza nikasema ni kwamba hakikisha una plan B kama chanzo chako cha joto kinaweza kikakatishwa. Mfano umeme ukikatika, hakuna chanzo kingine cha joto, je, utaweka kitu gani? Kwa hiyo hakikisha unayo plan B kwamba kama umeme utakatika basi nitaweka jiko la mkaa, kuliko ukakaa unasubiri chanzo kile kile na uwezekano wa kuzalisha joto unakuwa haupo, vifaranga watakufa. Kwa hiyo ukihakikisha hivyo, basi utakuwa umeepuka kabisa uzembe wa kuweza kupata vifo vinavyotokana na baridi kali. Na kitu kingine cha kuongezea hapo ni kwamba baridi sio wakati wa usiku tu. Wengi tumekalili wakati wa usiku. Hata wakati wa mchana kama itapita wingu lina baridi au siku hiyo itaamka ina baridi, basi wawekee chanzo cha joto ili waweze kupata joto. Usisubiri tu wakati wa usiku. Wakati wa usiku ni wakati ambao muda wote unakuwa baridi, lakini pia kuna nyakati mchana pia waga inatokea, au siku nyingine inatokea hali ya hewa inakuwa ni mbaya, basi wawekee chanzo cha joto. Jambo jingine ni kushindwa kuwakinga kuku wako dhidi ya magonjwa. Muhimu sana kuwapa chanjo magonjwa. Nadhani hili jambo waga tunaliongea sana, hata wale ambao wapo kwenye kundi letu, mara nyingi sana tunasisitiza kutoa chanjo. Jitahidi kwa wiki, kila baada ya wiki mbili, walau hata hizi chanjo za asili basi wapatie ili uweze kuwakinga kuku wako na magonjwa, sababu Magonjwa yakishaingia bandani, yani kwa mfano kuku wako tayari wakapata mafua, kuyaondoa mafua ni mtiti, yani unahitaji ufanye kazi ya ziada ili uweze kukwepa vifo. Kwa hiyo kama hutaki vifo vya kujitakia, basi wape kinga. Magonjwa mengine ya virusi zipo kinga kabisa za dukani, kinga ya Newcastle ipo, kinga ya Gumboro ipo, kinga ya ndui ipo. Wape kuku wako mapema kabla hawajaingia kwenye shida. Shida nyingine ambayo pia ni kubwa ni banda kuchafuka kupita kiasi. Banda unakuta banda chini. Sasa huu ni mlolongo, nitakuja niwaelekeze baadaye na kitu kingine kama vile tunasema kujaza kuku bandani. Banda likichafuka sana ni vyanzo vya magonjwa mengi sana, magonjwa ya matumbo, magonjwa ya kuhara mengi sana yanasababishwa na kuku kuishi kwenye banda chafu. Jambo jingine ni banda kutokuwa na hewa ya kutosha. Sasa hapa kwenye hewa bwana, unaona mabanda yetu haya mara nyingi sana watu wengi sana wanasema mbona madirisha makubwa, hapo ishu ya baridi itakuweje? Yaani wanataja ishu ya baridi lakini ishu ya hewa hawahitaji. Sasa sisi katika research zetu tuligundua kwamba kuku anahitaji hewa kwa kiasi kikubwa sana kuliko joto, kuliko vile anavyohitaji joto, kwa sababu joto hata kuku mwenyewe ameshatengenezewa manyoya kwa ajili ya kukabiliana na joto. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho na hakuna mfugaji ambaye waga anakubaliki labda kuku wake wakiwa wanaumwa mafua nini, ukamwambia kwamba labda banda umelijenga halina mzunguko wa hewa mzuri, wengi sana waga wanakataa. Yaani kila mmoja anaamini kwamba banda lake alivyolijenga ameweka vidirisha vidogo ndio inatakiwa liwe hivyo, lakini hewa, mzunguko wa hewa ni muhimu sana. Utapata magonjwa mengi sana ukiachana na magonjwa ya mafua, haya magonjwa ya upumuaji, lakini pia kuna ugonjwa fulani hivi unakuta kuku wako wanakufa ghafla, wanakuwa wanakosa oxygen, kwa hiyo wanakuwa wanakufa ghafla, wanakuwa wanapata vifo vya ghafla. Hiyo yote inasababishwa na kutokuwa na mzunguko mzuri wa hewa. Kwa hiyo unakuwa unapata vifo vya kizembe kabisa. Kuku wakifika umri ya sasa wiki 3 mpaka 4 5 pale, wawe hawa chotara hawa broiler, unakuta wanaanguka wanakufa. Na kushindwa pia kuwapa chakula chenye lishe bora. Sasa bwana, tunacho hichi kitabu hiki hapa. Huu ni mwongozo maalum kwa ajili ya matumizi ya tiba za asili, lakini humu kuna namna ya kutumia chakula. Sasa hichi kitabu hiki mimi huwaga nakiita ni kitabu cha wale wavivu. Hiki kitabu ni kipya kabisa. Kama wewe unaona shida, yani kwenye ufugaji ni shida, basi hichi kitabu kinakwambia kila siku ufanye nini kwa kuku wako, wape tiba gani, wape chakula gani, wape kinga gani kila siku, yani mpaka kuna ratiba ya mwezi mzima humo. Sambamba na hivyo, tunavyo vitabu vingine hivi ambavyo tumekuwa tukivitangaza hapa mara kwa mara. Vitabu vyetu, kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000 na ni soft copy, utavipata kwa njia ya WhatsApp au email tunakutumia. Wasiliana na sisi kwenye namba hiyo hapo, ili kama hujui kabisa vitabu vipoje, unaweza ukatuuliza na sisi tukakuuliza kwamba wewe unafuga kuku wa aina gani, tukajua kabisa kitabu kizuri ambacho kitakufaa wewe mfugaji. Kwa hiyo humu utakutana na kanuni kama broiler, acha kuchanganya changanya tu chakula, utawaua kuku. Yaani kitu ambacho mimi nakwambia ni kwamba gharama yoyote ile ukiikimbia lazima tu utailipa. Yaani ukikimbia kuwachanganyia chakula au kununua labda kitabu kwa ajili ya mchanganyo wa chakula ukaenda ukachanganya tu, kitabu ni shilingi 10,000. Kuku wako akianza kufa itakuwa ni zaidi ya hiyo gharama. Kuna sababu nyingine ambazo nitazitaja kwa haraka zaidi, kama vile kuku kujazana bandani. Wakijazana kuku wanashindwa kukua vizuri, lakini pia upatikanaji wa hewa unakuwa ni mgumu, au pia wanaweza wakawa wanakanyagana na kusababisha banda linakuwa linaroana mara kwa mara. Lakini pia kuna sababu nyingine kama kuwa na usimamizi mbovu. Kama umeweka vijana unashindwa kuwasimamia kwa karibu, kuangalia kitu gani wanachokifanya, kuku wako watakuwa wanakufa kizembe kabisa, kwa sababu we mwenyewe huangalii mradi wako. Pesa yako ichunge, iangalie kwa ukaribu zaidi. Yaani ikiwezekana wewe ndio uwe front kabisa kwenye kufanya hizo kazi ambazo zipo hapo, kuwaelekeza sehemu ambapo wanakosea. Ukiwaacha wenyewe basi watakusababishia hasara.